Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mama Salama, Mama Salama. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Habari ya wewe?
Poa.
Habari ya mangaiko?
Mungu anasaidia.
Wewe ni mama wa kujua zilizo trendi mtaani. Tupe.
Trending hamna za kupitiliza, ila ni kuhusiana tu na Latifa. Nilimpelekea ile kinga na dawa za kuendelea kujinani kujisikilizia. Kwa hiyo bado tiba yake inaendelea. Ingawaje mama yake anakuja hapo na watumishi wenzie wanababadua hivyo, vinavyobabadulika vinababadulika, vinavyokaa vinakaa. Sababu mama yake pia naye bado msimamo naye hana. Si bado naye hajielewi. Inamaanisha yeye anajifanya anaamini dini, lakini mbona anamwacha mwanae zile dawa anaoga. Wewe utasema huyo mtu yupo vizuri huyo? Haeleweki.
Lakini tulimuuliza Latifa akasema mama hajaniona. Kumbe mama mtu anafahamu.
Anafahamu bwana yule mama naye si mnafiki mnafiki yule. Mtu aone kabisa hivi ameshika dawa. Aenda na mimi na kwenye ndoo ya kuogea, wewe uone?
Anaona.
Si unaona? Mnafiki tu yule mama naye ajielewi.
Kumbe anafanya siri.
Yaani si tayari yeye ni mtumishi. Watumishi wenzio wasimtenge. Anafanyeje zaidi ya kujificha ile jambo anajifanya alijua?
Ina maana kilichomsaidia Latifa anaendelea vizuri ni kale kamzigo kako.
Mimi sinaga umbambamba. Sina kazi mbovu mimi. Kwenye vipengele vyangu sijaikosea. Nilimpelekea na akapewa, nikampa na masharti niliyoambiwa ayafanye hivyo.
Lakini yeye mwenyewe Latifa ukimuuliza, mama mtu naye ukimuuliza anakuambia maombi yananisaidia.
Kwa sababu maombi anafanya. Mamake anakuja na watu wake wa maombi, wanafanya maombi. Kwa hiyo huwezi kusema direct maombi hawafanyi. Maombi wanafanya.
Sasa na sisi tuamini katika maombi bwana.
Mimi siamini ya usipo huko. Na wala sitaki kuongelea kuhusu mambo ya Mungu. Ila mimi nimempelekea na anazitumia. Ina maana mpaka sasa hivi pale ameshachanganya dawa mbili. Hajui kama ile dawa inaomponya yeye amoxicillin au cloxacillin. Sababu anakunywa zote rangi mbili afu anakunywa kwa pamoja. Maana mpaka pale akipona mpaka sasa hiyo, mpaka sasa hizi asiongee uongo, asiongee ukweli, asiongee nini, ajue kabisa kinachomponyesha bado hata kijua sababu anachanganya. Na yeye Latifa naye msimamo pia hana. Sababu itakiwa uwe mama bwana, mimi nimeamua kwenda huku, nitatibiwa huku hivyo. Au mama twende tu kwenye maombi. Masalama tulia usiniletee. Lakini hakufanya hivyo. Alifika akapokea. Na sasa ile kuna ambazo nilimuelekeza pale pale nikifika na mimi ndo nimnanilie. Zingine akaanza kutumia pale pale. Baada ya hapo mpaka sasa hizi tiba anaendelea sababu tunawasiliana na niambia yuko fresh.
Sasa mama mtu, maana nasikia siku nimefika pale mkasalimiana na mama, baadaye ukaenda tu kwa Latifa. Mama mtu akijua kwamba ulimpelekea mzigo kama ule, wewe ndio uliopeleka, aone kama itakuwa ni kizaazaa.
Kizaazaa mimi hakiwezi kuwa, sababu siku ya kwanza tulivyoenda kule yeye alijua.
Alijua mmeenda.
Tumeenda. Sababu nasikia alikuja kwa Latifa akaambiwa ametoka na Mama Salama. Na maana anajua kabisa akitoka na Mama Salama kuna vipengele. Hivyo. Kwa hiyo anajua kabisa mimi nimeenda naye. Na ndio hivyo, na mpaka ananiona pale, maana nilienda na mfuko, nimeingia na mfuko, maana nilibeba matunda. Niliingia na mfuko nikatoka sina mfuko. Si ndio ujiulize yule dada alikuja kufanya nini?
Lakini wewe na Mama Latifa zilikuwa hazihivi, yani hamuendani, mnapishana kila kitu. Vipi uliwezaje kuwa na ujasiri wa kwenda na Mama Latifa alikuwa pale nyumbani?
Kikubwa nilikuwa simfuati yeye, na saizi yake tu salamu. Nikamsalimia nikapita. Sababu muhusika alishanielekeza. Latifa pale kwao ana chumba chake. Niko ndani chumbani kwangu. Nikaenda.
Lakini pale ni nyumbani kwa Mama Latifa, sio kwa Latifa.
Angekuwa hanitaki angenifukuza, lakini hakunifukuza. Sasa hizi salama, Latifa yupo mwangalie chumbani kwake basi.
Yule mama hakupendi unajua.
Atajijua mwenyewe na wazimu wake. Mimi anipenda sinipende, mimi ananisaidia nini?
Au anipende asinipende, mimi pale kwake nalala, sina sehemu pa kulala, nalala kwake. Au asinipende, ananisaidia kitu gani kikubwa mno cha kunifanya mimi vikinichanganye, asiponipenda yeye mimi niteseke? Wala hata nishtue.
Hata kushtui.
Hata chembe.
Maana anasema wewe ndio unayemharibu Latifa.
Si muharibu Latifa, anajaribu mwenyewe na wazimu wake, babu asimchoshe.
Na vipi sasa ikitokea Latifa hali imekuwa tofauti na mnavyotarajia, uko tayari tena kumrudisha kule?
Namrudisha.
Sio kwamba unamshauri aendelee na maombi?
Mimi ushauri huo sina. Nisiongee dhambi, Mungu atanisamee. Ushauri huo sina. Eti nenda kwenye maombi, mimi nilienda lini? Mbanga kwambie wewe nenda. Yaani nikwambie yale maji yanafaa kuoga, mimi sijayaoga. Au yale maji yananuka, mimi sijayasogelea nikayajua harufu yake. Siwezi kumwambia mtu nenda kwenye maombi. Mimi nakupeleka pale sehemu ambapo mimi najua hapa ni sehemu salama.
Kwa hiyo kwa leo mwasiliana na Latifa,
Kwa leo kwa kweli sijawasiliana naye, ila nitaenda kumpigia maana simu yangu iliisha vocha.
maana nasikia anaendelea vizuri, hatujui kama sasa kuna kamzigo kokote atakuwa mpelekee au kametosha
Mpaka amalize.
mpaka amalize.
Hatu overdose sisi. Tunaenda awamu kwa awamu.
Kwa
Akimaliza ataenda tena kuangaliwa. Akishaona yuko fresh basi, akiona bado anapewa dawa nyingine.
Na kale kamzigo ka kinga uliposema kalienda au bado tena mpaka amalize tena hii ya kuoga?
Kinga ipo, nilienda nayo, ila hataki kwanza kuiweka mpaka amalize kujisafisha.
Mbona masharti ni mengi sana.
Vina masharti, yani si ile dawa, unajua dawa sio kama chumvi ukitia kwenye mboga inakolea. Dawa ni ya kusikilizia. Unakuwa kama huna imani, huna roho, pia dawa ufanyeje?
Hauwezi
Hauwezi.
Kwa ni swala la imani.
Imani yake iko vizuri, Latifa iko vizuri kwenye imani. Anayemwangusha mama yake kwa sababu anamfanya, anampeleka kama remote, kama ameshika remote anamcontrol sasa. Kwa sababu yeye anafanya anavyotaka yeye yule mama. Sio kwamba anavyotaka Latifa. Ni mama njoo nyumbani ukae, si unaumwa. Kwa sababu alikuwa hana ugonjwa wa kusema ashindwe kutembea. Alikuwa hana ugonjwa wa kusema eti ashindwe kubaki kwake hivyo. Lakini yeye mama kwa sababu ana kiranga kamuita pale, kwa sababu pale kwake wana maombi ndo rahisi kuja.
Kwa anayemharibu Latifa ni mama yake mzazi.
Sababu anampeleka peleka, amweki kwenye sehemu moja akawa na msimamo.
Haoni kama ana mpango wa kumweka katika njia nzuri.
Amna hata njia nzuri. Njia nzuri yani. Yeye mwenyewe kasimama. Siku mbili tatu utashangaa naye karudi. Oh, ataona huku tena ndio bora. Imani yake bado haba. Akitaka kukaza akaze kweli. Ila imani yake bado.
Na vipi mahusiano ya Latifa saizi? Maana wewe ndo rafiki yake wa karibu sana na Latifa.
Mahusiano bado. Mume wake kaondoka, anaongea naye vizuri tu. Ila kwenye kuwasiliana hilo sijawahi kulijaji kwa kweli. Kwamba wanapigiana simu au vipi Ila najua tule kaka yuko Ngende na mama yake. Wanaendelea naona na tiba zao.
Kwa hiyo kumbe mahusiano bado naona bado wanawasiliana vizuri tu.
Itakuwa wanawasiliana sababu angekuwa hawasiliani pia Latifa angechanganyikiwa, maana Latifa si unajuaga akiwa ongea na sana anachanganyikiwaga.
Kwa mapenzi bado yapo, mapenzi moto moto.
Atakuwa bado yapo live.
Mama mtu pale, si unajua tena mama Hasani.
Masani anaongea tu lakini akumbuke yale ni mapenzi na hayanaga ushauri yale, hayanaga kucomment kitu. Yaani unatakiwa uyaache kama yalivyo. Yeye amtibu mwanae, atakaporudi mtoto atajua mwenyewe ana msimamo wake.
Haya, basi sawa mama Salama. Sisi ndivyo tunavyomaliza. Tutaendelea kuwajuza nini kinachoendelea juu ya swala hili pana. Asante sana.